يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An-nadhafatu min al-iman. Leo ikiwa ni siku ya mwezi 9 ya mfunguo 4 katika mwaka wetu mpya wa Kiislamu, sawa sawa na mwaka 1445 Hijria, tumetoka kufanya jambo hili zuri na la umuhimu la usafi. Kwa kweli tumeliamua kufanya jambo hili kwa sababu ya kumwadhimisha na kumtukuza kiongozi wetu ambaye masiku kama haya aliuawa kwa lengo kama hili. Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi alitoka yeye na kizazi chake kuelekea Karbala katika nchi ya Iraq kwa lengo la kusafisha uchafu wa kimaadili, uchafu wa tabia, uchafu wa akhlaki, uchafu wa kila aina, ukiwemo uchafu wa mazingira. Kwa hiyo na sisi tumetoka kama Waislamu wa madhhabu ya Shia lakini wa Tanzania kudumisha jambo hili la usafi na vile vile kuwaonesha wa Tanzania kwa ujumla kwamba jambo hili la usafi ni muhimu katika mazingira yetu, katika jamii yetu, kwa sababu mazingira yanapokuwa masafi ndipo afya zetu zinapokuwa safi, na vile vile vizazi vinavyokaa vizuri na maradhi yanavyoondoka. Kwa hiyo wito wetu kwa wanajamii, kwa Tanzania, hasa watu wa Kigogo, kudumisha tabia hii ya kufanya usafi katika mazingira yetu, kwa sababu ni moja katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, mafunzo ya Uislamu, mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa sababu anatuambia an-nadhafatu min al-iman, usafi ni katika iman. Al-islamu nadhifun wala yadkhulu al-jannata illa nadhif, Uislamu ni usafi, dini ni usafi, na hatoenda peponi isipokuwa mtu msafi. Wito wetu pamoja na viongozi niliokuwa nao hapa, tushirikiane katika kudumisha mazingira yetu katika usafi. Lakini kubwa ni kutoa shukurani kwa serikali yote ya Kigogo ikiongozwa na diwani wetu pamoja na mkurugenzi ambaye ameshirikiana na sisi kwa kutupa gari la kubebea usafi, la kubebea takataka ambazo takusanya. Kwa hiyo wana Kigogo leo watoe taka zao ili kwa ajili ya kufanya usafi katika mazingira yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza taasisi ya Mashia kwa hili jambo kubwa wanaolifanya, sababu kwenye kata yetu ya Kigogo moja ya wadau wetu wa maendeleo ni taasisi ya Mashia. Wamekuwa bega na bega kwa bega kwa serikali kuhakikisha kwamba mambo ya kijamii, mambo ya kimaendeleo yanaenda sawia. Ndio maana siku kama leo tukasema lazima tuungane na nyinyi kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa safi. Lakini sambamba na hilo, tunaishukuru halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni kwa kutupatia gari kupitia taasisi ya Mashia ili waweze kufanya usafi wao kwa weledi na taka zisiwe na rundiko barabarani. Kwa hiyo tunashukuru sana halmashauri kupitia mkurugenzi kwa kutoa hiyo gari ili usafi uende sambamba, na sisi kama viongozi tumeungana nao pamoja kuhakikisha kwamba zoezi la usafi linaenda pamoja kama dhamira yao ilivyokusudia. Nawashukuru sana kwa kuungana kwenye hili zoezi la usafi. Tuko pamoja kuhakikisha kwamba ilani yetu tunaitekeleza ipasavyo. Wasalamu alaikum.
Amani ya Mungu iwe nanyi. Mimi naungana na viongozi wangu wa kata hii ya Kigogo wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani, lakini pia niungane na taasisi ya Mashia chini ya kiongozi wake Sheikh Hemed Jalala. Leo wametoka kutusafishia maeneo yetu ya kata ya Kigogo. Sisi ni mashahidi, Kigogo tunakuwa na changamoto wakati mwingine wa gari, lakini leo ndugu zetu hawa Mashia wamezungumza na mkurugenzi, mkurugenzi ameweza kutupatia gari. Kwa hiyo kama mwananchi, kama mdau, niseme tunashukuru sana na tuko nao pamoja na tutaendelea kuwa nao pamoja. Asanteni sana.